Huyu mtu huyu sawa sawa na mvua, kwa sababu yeye anataka upate kheri, anataka upate kheri katika dunia yako. Kama anataka upate kheri katika dunia yako, sawa sawa mtu huyu na nani na nini na mvua, kwa sababu mvua siku zote inaleta kheri kwa wanadamu. Sasa yule ambaye atakwambia qala Allahu qala Rasulullah, huyu ni sawa sawa na mvua. Vile vile mvua ambayo inaleta kheri kwa wanadamu, wanadamu wakapata kusimamisha maisha yao kupitia mvua, basi na huyu mwanadamu ambaye anakuambia qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni kheri ambazo anakuletea sawa sawa nini na mvua. Sasa ndani ya mwanadamu huyu ambaye anakuletea kheri na mvua hii ambayo sawa sawa na mvua hii ambayo inakuletea kheri, na vile vile tunasema fihi dhulumatun, katika mvua mawingu yanapotanda kunakuwa na kiza kidogo, na huyu mwanadamu ambaye anakuletea kheri vile vile katika haya ambayo anasema qala Allahu qala Rasulullah, kuna yale ambayo wewe unayafanya anapokukataza kupitia qala Allah au kupitia qala Rasulullah, wewe utakuja kuona ni kiza. Sawa sawa na mvua kinapotanda kiwingu unaona kiza, japokuwa ndani yake kuna nini? Kuna kheri. Waraadun, na vile vile kuna ngurumo katika mvua. Na yule ambaye anakuambia qala Allahu qala Rasulullah, katika zile aya ambazo anakuambia anapokusomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kama huziamini, kana kwamba anakupiga radi, kana kwamba mtu ambaye anapigwa sheitani, ameangusha sheitani, anaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala anapiga ukelele mkubwa. Sasa huyu ambaye anakusomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huzipendi, kana kwamba anakupigia manake sauti ya radi, ngurumo kubwa. Wa barqa, na ndani yake kukawa kuna umeme. Umeme huyu ambaye anakusomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala amefananishwa na umeme kivipi? Kwamba yeye anapokusomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unakuwa ni nuru kwako wewe, kama vile umeme ulivyokuwa ni mwanga kwako wewe, na aya za Allah subhanahu wa ta'ala kama utazifuata ni mwanga kwako wewe. Sasa kwa yule ambaye haamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ya zile ambazo anaziamini zikiwa zina maslahi na yeye, zikiwa hazina maslahi na yeye haziamini. Na umeme vile kunavyomweka, kwa wale ambao wamekaa vijijini, kunapomweka kama kuna kiza, unaona hapa na kule kidogo, unatembea haraka haraka sana ili angalau ufanye nini, ili ufike katika sehemu ambayo unakwenda. Kama lao mfano ni saa 2 ya usiku, kumekuwa kuna kiza kinene, kunapomweka unatembea kidogo hapa na pale. Kukiwa hakumweki, unasimama kidogo kwanza, usubirie kumweke tena, yani uli uwe unaona. Ukimweka tena unatembea. Au hata hapa Dar es Salaam mfano kuna kiza kikubwa, mtu anapokupigia mwanga wa tochi, akikupigia mwanga wa tochi kidogo unaona njia, unatembea. Akizima tochi yake unasema kidogo utafute tena njia. Sasa na huyu amefananishwa mtu huyu sawa sawa na yule ambaye anakusomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona kuna aya ambazo zina maslahi na wewe, unatembea kidogo katika aya zile. Ukiona sehemu ambayo aya ambazo hazina maslahi na wewe, ukiambiwa usidhulumu, hali ya kuwa ni mwenye kudhulumu, unasimama huzifuati hizi. Sasa anafanya hivyo mtu kwa sababu gani? Yajaluna asabi'ahum, wanajalia vidole vyao fi adhanihim, katika masikio yao. Wanajalia vidole vyao katika masikio yao. Anaposikia mtu sauti ya radi, anachokifanya nini? Anaweka vidole vyake katika masikio yake. Kwa nini? Mina sawaiqi, kutokana na ule ukelele, hadhara almauti, wa kuogopea mauti. Na vile vile mtu ambaye haamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala, anaamini baadhi zenye maslahi na yeye, akisomewa sana aya za Allah subhanahu wa ta'ala, anajalia vidole vyake katika masikio yake asisikilize zile aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huku katika radi ngurumo anaogopa mauti. Je, huku katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala anaogopa nini mpaka akatia vidole vyake katika masikio yake ili asisikilize? Anaogopa kusilimu, kwa sababu anajua aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinaposomwa kwake lazima atasilimu, atasilimu tu. Yaani mtu yoyote katika hii dunia akichukua akasoma Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho, lazima ataiamini, atake asitake, kwa sababu Qur'ani inathibitisha kwamba kuna kitabu kinaitwa Taurati. Qur'ani inathibitisha kwamba kuna kitabu kinaitwa Injili. Qur'ani inathibitisha vitabu vyote vilivyotangulia na yale ambayo yako ndani yake inasema kweli Qur'ani kwamba ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama mtu leo ameshikamana na yale ambayo yameteremshwa katika vitabu vilivyotangulia mbele kabla ya Qur'ani, lazima atakuja kuamini Qur'ani tu, kwa sababu Qur'ani yenyewe imetuambia sisi kama Waislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kushusha Qur'ani alimtuma Jibril akaja katika hii dunia akawaletea mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawaletea vitabu vingine Ambavyo miongoni mwa Taurati na Zaburi na Injili. Kwa hiyo atakayesoma Qur'ani yote lazima ataiamini. Lazima atake ataiamini tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile anachokiamini yeye tayari kiko ndani ya Qur'ani. Zile aya ambazo ziko katika Taurati na Zaburi na Injili zipo ndani ya nini vile vile ziko ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo asiamini kwa kipi? Lazima ataamini, isipokuwa pale ambapo atasoma yeye mwenyewe kwa ushabiki, muda wa kuwa mimi nimeshikamana kitu kadhaa, nimeshikamana kitu kadhaa. Hii ni mshikamano wa kipofu, kipofu ambaye haoni mahala. Unapoona haki unatakiwa uifuate. Yaani mahala popote mtu mwenye haki anatakiwa useme huyu ndo ana haki. Unapoiona haki unatakiwa uifuate bila hata kujiuliza kwamba kwa nini haki iwe na fulani. Hapana. Sisi kama Waislamu, mtu yote atakayekuwa na haki tunasema huyu ndo mwenye haki yake, tunatakiwa tumpe haki yake. Sasa hapa hawa ambao wanasikia radi inapopiga radi wanaweka vidole vyao katika masikio yao ili kwa kuogopa kufa. Yaani hapa mfano ije sauti ya radi hapa, kila mmoja ataweka masikio yake katika vidole vyake katika masikio yake, asikie sauti, anaogopa kwamba atakufa kutokana na ukali wa sauti. Sasa na hawa ambao hawataki kusikiliza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaweka vidole vyao katika masikio wasisikilize kabisa, kwa sababu wanajua ukisikiliza watafanya nini? Wataamini. Na wao kuamini bora wafe kuliko kuamini. Maana mfanano huu kati ya wale wenye kuweka vidole vyao katika masikio yao wanaona kuamini kwa wao afadhali wafe kuliko kuamini Qur'ani. Na yule ambaye anaweka vidole vyake katika masikio yake, maana yake naye anaogopa nini? Anaogopa kufa. Kwa hiyo anaamua aweke vidole vyake katika masikio ili asije akafa. Na yeye ambaye unamsomea aya za Allah hataki kuzisikiliza, anaweka vidole vyake naye katika masikio yake kwa sababu anaogopa kufa. Kwa hiyo mfanano wa aya hii, au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawaiqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Lakini tambueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtambuzi, anatambua vyema watu ambao wamemkufuru. Umeelewa mfano huu?